Tuna taifa la aina gani? Wanaweza kutisha mtu anayesema ukweli mpaka mtu akafuta ukweli, kwamba unaweza kusema uongo na ukasema ukaiba na ukaget away, na mtu anayekupigia kelele kwamba unaiba akashughulikiwa, wewe mwovu ukalindwa. Katika mazingira kama haya, ndugu zangu wa Ukonga, ndio maana Chadema tumesema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri kwamba tuna nchi ambayo mmeenda kwenye uchaguzi, mmeona huyu mama anasema hapa, mmeona yule bwana Nyakisagane anasema, kuanzia mwanzo daftari la wapiga kura limechezewa. Mimi jimbo la Tarime nimekuwa mbunge, nimekuwa diwani. Mimi najua raha ya kuwa mbunge. Mimi na jimbo ambalo naweza kushinda kesho kama kuna uchaguzi. Na hata hapo Ukonga, mimi watu wa Ukonga wamenifuata, wengine wananiambia hey, jimbo linagawanywa, njoo Kivule, njoo wapi. Uongo kweli? Kuna watu wamenifuata hapa wananishawishi nije huko, lakini mimi na jimbo ambalo kesho nashinda ubunge. Unafikiri nasema si? Unafikiri mimi sitaki kuwa mbunge? Unafikiri Lissu ambaye amekuwa mbunge miaka 10 hatakuwa mbunge? Unafikiri Mama Susan Ribo hatakuwa mbunge? Alafu anaibuka mtu miongoni mwetu anasema twende kwenye uchaguzi hivyo hivyo. Tunafanya contradiction. Yaani tunakuwa tunalalamika, alafu kesho tunaenda kushiriki lile lile jambo, kesho tena tunapigwa, tunalalamika, hata wananchi hawatuelewi. Sasa wananchi wanatuelewa kwamba tutaenda kwenye uchaguzi kama kumefanyika mabadiliko. Wananchi wanaelewa hilo jambo. Vinginevyo tutakuwa tunadanganya wananchi kuwatumia kwa maslahi yetu. Wananchi sasa wameona dhamira zetu za ndani kwamba tuko tayari kutekeleza hicho kinachoitwa ubunge ili tuokoe wananchi wapate viongozi wanaowastahili. Wanaona dhamira yetu, wanaijua dhamira yetu, wanaona uso wetu, na dhamira hii inaweza tukaipigania kwa muda mrefu sana, lakini uhakika nilionao ni kwamba tutashinda na tutaachivu hiyo dhamira tulionayo. Huo ni uhakika. Ukiwa na dhamira ya kweli, ukiwa na ukweli ndani ya moyo wako, unaweza ukachelewa kuupata, lakini utaufanikisha. Sasa ndugu zangu watu wa Ukonga, hiki chama tunakiweka kuwa chama cha kimageuzi makubwa ya nchi yetu, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kila jambo ya kubadilisha nchi yetu. Ndio maana tunatembea wakati wowote, tunawindwa na tunajua tunaishi na hatari, lakini tumekubali kupuuza hizo hatari. Kwa nini Lissu ambaye alipigwa risasi 16, ambaye angeweza kuogopa katika hali ya kawaida, wewe tu usihoji mtu mwingine, jiulize wewe ungepigwa risasi 16. Mnajua familia zetu zilivyo. Mimi mpaka leo mama yangu ananiambia acha hii kazi, mke wangu. Sio kwamba hatupigiwi kelele, kwa sababu anajua kwa sisi kuwa mstari wa mbele ni hatari gani tunazifesi. Lissu unafikiri watoto wake wamemwambia nini? Babu umepona pona, rudi ukae nyumbani, achana na hii kitu. Na wakati mwingine wanakuambia Watanzania wenyewe ndio hawa, umekamatwa, hawajitokezi, wanakukatisha tamaa, si nini. Lakini mtu ambaye ana conviction, anapenda nchi yake, amesema yuko tayari kufa na damu yake iandike kwamba alikuwa kwenye mapambano ya kufia nchi yake. Dhamira yetu hiyo haipimwi na jambo lolote. Dhamira yetu hiyo ni kubwa kuliko mateso, kuliko udhalilishaji, kuliko vitisho tunavyoweza kupewa na serikali. Dhamira yetu na kiu yetu, our quest ya kutafuta mabadiliko ya nchi hii ni kubwa kuliko wanavyofikiria. Ndio maana tutapigwa leo, kesho taamka tuko kwenye mkutano, Tutavunjika mikono kesho, tutaufunga POP, tutasimama na POP jukwani. Tukiwa hospitali tunaumwa, tutahutubia kutoka kwenye vitanda vya hospitali, tutawaambia Watanzania songeni mbele, tutawashinda hawa waovu, tutafanya hivi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anajidanganya kwamba ataturudisha nyuma, anapoteza muda wake, anapoteza muda wake. Na ndugu zangu watu wa Ukonga, Watanzania wanatuelewa, Watanzania wako na sisi. Nani miongoni mwenu anaweza kusema Ukonga hapa kwa sababu ya uchaguzi wa mtaa? Mtaa mmesema mlikuwa na wagombea 403. Bwana Wasira mzee wa hovyo, kila siku anasema kwamba Chadema haikuwa na wagombea. Tunakwambia hapa tulikuwa na wagombea 403 hapa, na kuwa na mgombea wa chama cha upinzani kwenye nchi ambayo wanajua wanaenda kukatwa majina lakini tumekuwa na wagombea 403 kati ya wagombea 407, 90 something percent kwenye jimbo la Ukonga. Tunaenda kwenye uchaguzi wameshakata wagombea 218. Alafu mzee mzima anasimama anasema, oh, hata hao watu hawakuwa na wagombea. Unamwangalia unasema hivi, hao watu huyu mzee duniani hapa hatuishi milele. Hatuishi milele hapa. Tenda wema, yale ungependa utendewe, tendea wengine. Alafu mtu ameondoa wagombea wetu. Niambieni nyie kwamba leo sasa kama mtaa tu tuna mitaa 500 hapa Dar es Salaam, tunaambiwa tujashinda hata mtaa mmoja. Acha mtaa, kwamba Chadema hii tunayoijua hakuna mtaa unayoikubali Chadema kuipa hata mjumbe. Yaani hii Dar es Salaam nzima kwamba hakuna watu wanatupenda wa kutupa mjumbe tu, mjumbe mmoja tu. Acha mtaa, mjumbe tu. Alafu mtu anakuambia twende kwenye udiwani na ubunge. Ndio maana tumesema no reforms no election. Na bahati nzuri, hii hoja sio ya Chadema sasa. Hii hoja ni ya Watanzania. Ndio maana mlimsikia Sheikh Ponda wa shule ya maimamu anasema no reforms no election. Mmewasikia maaskofu TC wamezungumza, KKT wamezungumza, watu maaskofu wengi hata Anglican wamezungumza. Watanzania wanajua kwamba uchaguzi unaibiwa. Hawa ni watu ambao sijui wameumbwaje, hawana aibu kwamba yani unamwambia mtu usiniibie, anakwambia kaa chini, tena anatumia mchana. Kwa kawaida mwizi ukipiga filimbi anakimbia, lakini huyu ni mwizi unamwona anaiba kwa nguvu na anakwambia kaa kimya nikuibie. Yaani kiongozi anakemea, anamwambia mtu tenda haki, mwingine anamkemea eti usimwambie tenda haki. Siasa ndio inaamua kila kitu kwenye nchi hii. Kama tutawaambia viongozi wa dini wanyamaze, na namshukuru sana Baba Askofu Bagonza akasema tukiombea mvua, mvua ikiwa haipo anasema ombea mvua, hawasemi tunaingilia mvua au tunamuingilia Mungu. Wakituambia waambie waumini wakajiandikishe, tukisema hapo hatuingilii siasa. Tukimsifia rais kwamba rais anaupiga mwingi, hapo hatuingilii siasa. Tukisema rais anaupiga mchache, hapo mnaingilia siasa.